Mojawapo ya clicking stories huko Instagram ni hii kuhusiana na ile show ya Davido ambapo iliweza kukusanya wadau wa muziki pamoja na walabata kutoka kona mbalimbali za Tanzania jijini Dar es Salaam kuweza kuvibe pamoja na kudance na kusherehekea kwa pamoja usiku wa Davido, ambapo show hii iliweza kutangazwa kwa ukubwa na tulitarajia kuona wasanii mbalimbali wakiweza kumsupport Davido, lakini matarajio ya mashabiki yalikuwa tofauti na vile ambavyo mambo yalivyoenda, kwa sababu kuna mtu kama Diamond ambaye alitarajiwa kuwepo lakini hakuwepo na sababu zake zikaelezwa kuhusiana na hilo. So hapa tuzungumzie kuhusiana na msanii mkubwa kutokea Tanzania aendaye kwa jina la Aggy Baby ama Agnes Suleiman ambaye ametoa zile kama comments zake pamoja na kutoa mawazo yake na akazungumza kuhusiana na show ya Davido kwa ujumla, akisema kwamba Davido amefanya vizuri, performance yake ni nzuri, lakini kwa Diamond Platnumz wamwache kama alivyo. Wakija kwenye sekta ya live performance, basi Diamond Platnumz is another man, another level. Aggy amefunguka haya kupitia Instagram story yake, ameandika ujumbe huu mrefu kwa kusema kwamba Diamond Platnumz bwana apewe dunia yake, haswa katika engo ya utumbuizaji, kwa sababu amehudhuria show hiyo ya Davido, ameona namna ambavyo vibe la watu liliweza kuwepo, jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakifurahi na kuenjoy Davido alivyokuwa akiimba vizuri, lakini kwenye sekta ya kuweza kumiliki stage kumfikia Diamond hajaona kwa Afrika hii. Hayo ni maneno ambayo huyo msanii actress Aggy Baby ameweza kufunguka huko Instagram. Sasa mashabiki kila mmoja amekuja na maoni, comments pamoja na kila kitu cha kukizungumzia kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Aggy Baby. Wapo ambao wameweza kucriticize, wamepinga na kukataa kwamba asimfananishe Davido na Diamond Platnumz, lakini wapo ambao wamekuwa wakisupport yale ambayo Aggy Baby ameyazungumza. So wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz unamuunga mkono Aggy Baby, actress huyu katika hiki, ama wewe unakuja na hoja yako ipi katika hili? Kwa sababu wote tunafahamu kwanza hata tuzo ambazo Diamond Platnumz mara zote ambazo anazichukua katika majukwaa makubwa ni katika sekta ya performance, yani utumbuizaji. Anakuwa ni jamaa fulani hivi mwenye vibe, ni noma sana haswa katika upande wa stages. Diamond ana kill ile kinoma noma anapokabidhiwa stage. Ni mtu ambaye huwa anajipanga vilivyo, yuko tayari kutumia gharama kubwa katika kutumbuiza pale anapokuwa stejini, na hata ukiwasikiliza madancers wake wanakuambia Diamond anakuwa yuko very very serious hasa anapokuja upande wa kazi. So hatakagi kuweka madoa madoa, kazi zake nataka ziende in smart way na zinyooke. So mimi nikwambie tu kwamba katika hili Diamond Platnumz ana nyota yake kwenye utumbuizaji. Sijajua wewe unaweka hili katika engo ipi? Tuambie hapo chini kwenye upande wa comment, unakubaliana na Aggy kwamba Diamond ndiyo noma ukizungumzia wasanii wa Afrika, wanamuziki, Diamond Platnumz kwenye upande wa utumbuizaji hakuna anayemfikia. Wewe unasemaje katika hili? Tuandikie hapo kwenye upande wa comment section, lakini pia utuelezee ni kwa nini unapinga ama ni kwa nini unakubali katika hili ambalo Aggy pia amelizungumza. Mimi nikwambie tu kwamba hii ni Tanza Live TV, ni nyakati zile zile za entertainment na burudani zake tunavyopeana kila siku. Jambo la kufanya wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiwe wa kuachwa na habari motomoto kama hizi kila siku zinavyo trendi, sisi ndo tunakuletea. Hii ndio nyumba ya trending news pamoja na exclusive news zote kwa wakati sahihi kabisa. Mimi niseme tu have a good day. Ciao.